Nataka akapelekewa Uganda.
Wewe mbaba.
Ninyunyizie.
Jamani.
Wenge.
Tatu tuingiza ndani. Hurumia mpe mwingine kwa huruma mpe mwingine. Leta ni huruma. Kipa mwenyewe shati ona shatoka golini. Jamani, jamani, kipa kunywa maji mengi.
Tunaongelea wapi?
Wapi squad? Wapi squad?
Kaeni chini basi, kaeni chini.
Unapocheza na timu wewe, nani? Messi, tulia kwanza tuongee. Unapocheza na timu isiyojua, tunacheza kwa kutanua uwanja. Na ndio maana nilimwambia huyu mipira tena asipige tena kule chini, ibadilishe kwa sababu wote wanamwagika chini. We pandisha mpira. Wakija kupanda wakashuka, wakapanda wakashuka, watachoka, utapata goli hata 100. Ukipanda hapo pale pako uchi pale. Nani Skoba? Hiyo inakuwa ni kazi yako. Sawa? Inakuwa ni kazi yako hiyo ya kushuka, kwamba Abeli kapanda, wewe ushuke uje katikati uchukue mipira. Mwache huyu striker peke yake mbele. Sawa? Lakini tunapoupata unarudi unaungana naye. Tunapoupoteza
Ndio tupashi sababu zangu.
Kwa sababu Shabani unachotakiwa kuelewa, si ndio? Hakuna mtu ambaye anakosea mpira akalaumiwa ni nani aseme. Tunalaumiana kwenye ukabaji.
Mimi nachoomba niwaambie. Yaani adui anapokuwa na mpira, hakikisha nyote muwe mko nyuma ya mpira.
Badilisha namba. Badilisha namba. Hauna kushoto mbili. Sasa wanakwenda
Hapa ilikuwa nzuri kwa sababu Deus sasa alipopita
Iseti, alafu wewe ingia ndani. Wewe ni kukutana na mipira ukasukuma. Hapo si unajua kinachotuua ni nini? Mtu anajua mimi nikicheza striker lazima nifunge. Sio lazima. Giroud amecheza kombe la dunia hakuwa na goli hata hivi, lakini Ufaransa kawa bingwa. Wewe ni kutengeneza wengine wenye uwezo wa kutoa assist, toa mipira pembeni, sababisha umesaidia timu. Alafu na beki zisirudishe mipira ile inayorudishwa. Hiyo kazi yako tu. Tofauti na hapo. Michael.
Toka.